Asante tena kwa ajili ya wakati huu. Asante tena kwa ajili ya saa hii ambao Bwana kwa neema yako umetupa nafasi ya kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu unataka kusema nasi. Ninaomba Bwana ukazungumze, wewe ukaseme. Mimi siwezi kusema wewe Bwana usipokuwepo juu yangu. Ili niweze kusema, ninakuhitaji wewe Roho Mtakatifu ukanipe mambo ya kusema na kuongea na kusanyiko lako na kundi lako. Ninajua Roho Mtakatifu kuna maisha ya mtu ambayo umeyakusudia ili yaamke tena, umeyakusudia ili yasimame tena. Nami Bwana ni mbele zako, ninakukabidhi fahamu zangu, ninakukabidhi akili zangu. Bwana ukazitumie vile upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea nawe, o pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu ntatembea nawe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni, niingie na o pamoja, pamoja nawe, o pamoja, pamoja nawe, katika safari yangu ntatembea nawe. Shangilie tena Bwana kwa makofi.
Amen.
Chukua daftari na peni yako, na washauri mwe mnaandika. Amen. Kuna siku ambayo hivi vitu vitakufaa. Huo unaandika kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kupitia, lakini pia kwa ajili ya maombi. Unapojifunza neno, maana yake ni kwamba ukirudi nyumbani pitia, afu anza kuomba katika ambayo umejifunza. Na ndivyo utendaji wa Mungu unavyoachiliwa kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Andika kuigeuza mishale ya watesi. Kuigeuza mishale ya watesi au adui. Watesi ni watu ambao wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unateseka, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magonjwa hayaondoki, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye familia kunakuwa na migongano. Kazi yao ni kuhakikisha kama ni ndoa, hiyo ndoa inakuwa haina amani. Manake hao watesi, manake ni kuhakikisha pia ujumla wa yote ni kwamba ni kuhakikisha kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu alitimie. Kwa hiyo manake watesi ni watu wanaoshambulia au ni roho zinazoshambulia. Watu wote waliobeba hatima kwenye Biblia, waliobeba kusudi la Mungu ambao Mungu aliwatumia, kuna nyakati ambazo walishambuliwa na adui, na kuna nyakati ambazo yawezekana walikata tamaa, lakini mwisho ukawa ni wa ushindi. Ndio anasema mimi ninatangaza mwisho kabla ya mwanzo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokuokoa anakuwa ametangaza na mwisho wako utakuwaje. Kazi yako tu ni kuendelea kung'ang'ana, kushika uokovu.
Amen.
Kazi yako ni kuendelea kuhakikisha ya kwamba unaendelea na safari hata katika mazingira magumu.
Amen.
Wengi sasa hivi wanamwacha Yesu kwa sababu kuna vitu wamevikosa. Lakini nataka niwaambie, maisha Baada ya kumaliza maisha tunayoishi, baada ya kuondoka katika hali ya mwili tulionao, maisha yanayokuja yana thamani kuliko maisha tunayoishi sasa.
Amen.
Lakini uthamani wa maisha yajayo unategemea sasa unaishije.
Amen.
Biblia inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, anasema kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Manake vita ya mtu aliyeokoka ipo rohoni.
Amen.
Na kusudi la mtu aliyeokoka lipo rohoni. Na baraka ya mtu aliyeokoka ipo rohoni. Manake wale maadui waliopo rohoni ndio maadui hatari kwa kusudi la Bwana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Manake kuna muda shetani anaweza akatuma mshale. Naposema mishale ni tabu, anaweza akatuma ugonjwa. Lakini lengo la ugonjwa ni kuhakikisha kwamba we haumtumikii Mungu. Ndio maana shetani anainua vitu vya aina fulani, tabia za aina fulani. Unaweza kuwa na tabia aina fulani, shetani anajua ukibeba hiyo tabia kusudi la Mungu haliwezi likatimia. Manake tunachoangalia leo ni kuigeuza sasa hiyo mishale ya watesi. Kwa unapoona umekosewa, wewe sio wa kwanza kukosewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Akaota ndoto kwamba anakuwa mtu mkubwa. Akaota ndoto kwamba ndugu zake watamsujudia. Lakini akaota ndoto kwamba mpaka baba yake na mama yake kuna siku watamheshimu. Ndugu zake walipoisikia ile ndoto ya Yusufu, Biblia inasema wakamchukia. Walipomchukia, jambo la kwanza wakakusudia kumuua. Wakasema huyu tutamuua. Kwa hiyo ilipotokea baba amemtuma Yusufu, kawaangalie ndugu zako wapo kule wanachunga mifugo ya baba yao. Walipomuona wakasema bwana ndoto anakuja, tunataka tumuue huyu bwana ndoto. Ukisoma Biblia utagundua lengo lao la kwanza lilikuwa ni kumuua. Lakini baadaye kaka yake na Yusufu akatafuta namna ya kumuokoa. Akatoa ushauri, jamani tumuuze. Wakaona Waishmaeli wanapita. Baada ya kuwaona Waishmaeli wanapita, wakamuuza Yusufu. Walipoenda kwa baba yao, wakamwambia Yusufu amelaluliwa na mnyama mkali. Baba akalia, msiba ukaisha. Lakini mtu aliyebeba hatima, hata mtu unayemuona leo adui, ukisema umkwepe uondoke uende mahali pengine, kwa sababu anayekulenga ni shetani, ili kwamba kusudi lako lipotee. Hata baada ya kwenda huko utumwani alikouzwa, akafika kwa bwana mmoja anaitwa Potifa. Akawa ni mfanyakazi mzuri. Potifa akampenda, akampa Yusufu madaraka yote ya nyumbani mwake. Lakini siku moja Yusufu akiwa kwenye majukumu yake, mke wa Potifa akaonesha kumuhitaji Yusufu kimwili. Yusufu akasema, siwezi kumtenda Mungu dhambi na siwezi kumtenda dhambi bwana wangu. Tunachoona baada ya hapo, Yusufu anasingiziwa kwamba alitaka kumbaka mke wa Potifa ambaye ni bosi wake. Na kwa bahati mbaya bosi wake alikuwa na cheo, manake akamtupa Yusufu gerezani. Hatuoni Yusufu akimwacha Mungu kwa sababu alijua mimi ndani yangu nimebeba hatima kubwa, nimebeba kusudi la Bwana. Sasa kusudi la Mungu likiwepo kwenye maisha ya mtu ndicho kibali. Na Yusufu anapofika tena kwenye mazingira ya gerezani, tunaona kule nako anainuliwa katikati ya wafungwa.
Amen.
Yusufu anafanywa kuwa mkuu. Kwa nini? Ndani kuna kusudi la eneo hilo la uongozi. Kumbe kuna mahali Mungu alitaka ampeleke, kuna mahali ambako Mungu alitaka amfikishe Yusufu.
Amen.
Sasa baadaye, baada ya Yusufu kukaa gerezani, tunaona kuna wafungwa wanaota ndoto.
Amen.
Yusufu anawatafsiria ndoto zao, lakini yule aliyemtafsiria vizuri kwamba atarudishwa Nyumbani mwa mfalme kwa ajili ya kumtumikia mfalme. Anamwambia utakapofika huko ninaomba nikumbuke. Yule mtu alipoenda wala hakumkumbuka Yusufu. Baada ya miaka tunaona tena Farao anaota ndoto. Na ndoto aliyoiota Farao hakuna mtu mwenye uwezo wa kuifasiri. Yule mfungwa ambaye alifasiriwa ndoto wakiwa gerezani anakumbuka kuna miaka ambayo kuna mtu alinifasiria kwamba nitatoka na nimetoka. Sasa ngoja nimwambie mfalme kwamba kuna mtu yupo gerezani. Huyu mtu aliye gerezani alinitafsiria ndoto na ile ndoto ikawa sawa sana alivyofasiri. Mfalme anaamuru kwamba nenda mkaniletee huyo mtu. Yusufu anapoletwa anaifasiri ile ndoto. Farao anasema hivi, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu namna hii? Manake anamwambia mfalme, hii ndoto manake katika nchi kutakuwa na njaa. Alipoweza kuitafsiri ile ndoto, anamwambia Yusufu, kwa sababu umeifasiri hii ndoto, wewe leo utakuwa waziri mkuu kuanzia leo kwa cheo. Ulishawahi kuona wapi kwenye maisha tu ya kawaida mtu anatoka kwenye ufungwa, sio taifa lake, sio nchi yake, ameenda kama mtumwa, lakini Bwana anamuinua mpaka huyo mtu anaenda kuwa waziri mkuu kwenye taifa lingine. Yaani ni kusema mimi nikakamatwe Kenya, labda nikakamatwe nimehukumiwa kwa makosa fulani, alafu nitoke gerezani, alafu niende pale niwe waziri mkuu wa Kenya. Hiyo haiwezekani isipokuwa kwa Mungu.
Amen.
Unanielewa? Manake huyu anatoka gerezani anaenda kuwa mtawala kwenye taifa ambalo sio la kwake, lakini anaambiwa jambo la pili, wewe utakuwa mkuu juu ya watu wote isipokuwa mimi. Manake akitoka mfalme aliyekuwa anafuata Yusufu.
Amen.
Sasa ukumbuke huyu Yusufu ameenda kama mtumwa, haishi hapo, ameenda tena amefungwa kwenye gereza. Sasa Mungu ana kawaida ya kuigeuza mishale ya adui zetu. Sasa jiulize, japokuwa hawajaandika, jaribu kutafakari mke wa Potifa. Baada ya Yusufu kuinuliwa, jiulize mke wa Potifa alikuwa na hali gani alipogundua Yusufu ni waziri mkuu. Manake adui, kuna wakati Mungu anaweza akakuinua ili amfezeshe aliyekufezesha.
Amen.
Kusingiziwa kubaka ni fedhea. Nanielewa? Kusingiziwa kuiba ni nini? Ni fedhea. Lakini kuna muda ambao Mungu anaangalia vile ulivyosimama kwake, vile ulivyo mwaminifu. Maana yake kwa sababu ya uaminifu Mungu akaona awafezeheshe adui wa Yusufu wakiwa wanaona jinsi ambavyo Yusufu ameinuliwa.
Amen.
Na katika nchi ambayo ya baba yake na kwenyewe kukatokea njaa. Ilipotokea ile njaa kule, wakaona hatuna namna, ngoja tutafute twende katika nchi ya Misri. Wasijue kule wanakoelekea, hawakujua kwamba wakati huo ndugu yao tayari ameisha kuwa waziri mkuu. Walipofika kule, Yusufu akawatambua kwamba hawa ni ndugu zangu, japokuwa wao hawakumtambua. Ndipo ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 50 mstari wa 20, kuna maneno ambayo Yusufu anayatamka hapa. Anasema ninyi mliniwazia mabaya. Asema ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu ananiwazia mema,
Ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu ananiwazia
ili kutenda
hivi hivi leo,
leo, kuhifadhia watu wengi kwa uhai. Yaani ndugu waliotaka kumuua, Yusufu anawaambia ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu ananiwazia yaliyo mema. Maana yake hata kama watu watafikiri namna gani kwa habari ya maisha yako, hata kama watu watatamka yawezekana maneno ya laana kwa ajili ya maisha yako, hata kama kuna watu ambao wataamini pasipo wao hauwezi, kwa kuna vitu wanaweza kaamua kufanya ili wakukomeshe uone umuhimu wao, lakini nataka nikwambie Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema.
Wanavyofikiri watu sivyo wanavyofikiri Bwana.
Amen.
Wanavyokutazama watu sivyo anavyokutazama Mungu. Mungu akikuangalia anawaza kukutendea yaliyo mema.
Amen.
Manake mawazo ya Mungu kwa mtu aliyeokoka ni mema. Wala Mungu hafikiri kuwaadhibu watakatifu wake.
Amen.
Anachotaka wabariki, anataka waongezeke, anataka wamiliki, wabarikiwe kwenye kila eneo la maisha. Mungu anafikiri kwa habari ya watu wake. Ndio maana Yusufu kwa ujasiri anasema, ndugu zangu, mliniwazia mabaya, lakini Mungu niliyemwamini yeye ameniwazia mema. Yeye alikuwa na haja na mimi. Manake huyu alijua hata kama hawa wanataka kuniua, hata kama hawa wanataka kunimaliza, lakini mimi Yusufu ninatembea katika ramani ya Bwana, kwa sababu Bwana ananiwazia mema. Ni heri mtu akakunyima msaada lakini ukabaki na Yesu. Kwa sababu mtu anaweza akakusaidia, lakini ndani ya msaada kuna hila.
Amen.
Anisikia watu wa Mungu, kuna watu maisha yao yamekufa kwa sababu kuna mtu alifikiri anamsaidia, kumbe ametega mtego.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaweza akakupa fedha, unisikilize kwa makini, lakini ile fedha yeye kumbe ameinenea. Na naelewa, unapoenda kutumia unashangaa badala ya kuongezeka unapungua.
Amina.
Unajiuliza, mbona nimepungua? Ukisha kuwa ndani yako umeishaelewa kwamba ninawaziwa mema na Bwana, hautaogopa hata kama watu wote wamekugeuka. Hautaogopa wala hautafadhaika.
Amina.
Utakachoshika ni kwamba Bwana ananiwazia mambo yaliyo mema, japokuwa watu hawa wananiwazia mabaya. Na kwa nini watu wengi wanashindwa kusamehe? Kwa nini watu wengi wametunza maumivu? Kwa nini watu wengi wametunza chuki? Yusufu alikuwa na uwezo wa kuwalipizia ndugu zake kwa sababu walitaka kumuua, kwa sababu walimuuza akateseka, akakaa jela. Lakini anasema hivi, ninyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu ameniwazia yaliyo mema. Manake ndani ya Yusufu hakutembea na uchungu wa ndugu zake.
Amen.
Alichotembea nacho ni kwamba Bwana ana mpango na maisha yangu. Mwambie mwenzio, Yesu ana mpango na maisha yangu.
Yesu ana mpango na maisha yangu.
Mungu niliyemwamini ana mpango na maisha yangu.
Mungu niliyemwamini ana mpango na maisha yangu.
Mungu ninayemtumaini yeye ana mpango na maisha yangu.
Mungu ninayemtumaini, yeye ana mpango na maisha yangu.
Mungu ninayemwangalia yeye ana mpango na maisha yangu.
Mungu ninayemwangalia, yeye ana mpango na maisha yangu.
Yeye ana mpango na maisha yangu.
Yeye ana mpango na maisha yangu.
Ukielewa ya kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, hautafadhaika hata kama kuna mtu wa muhimu amekuacha.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Hautafadhaika, hautafadhaika wala hautaogopa, kwa sababu leo huna.
Amen. Amen. Amen.
Ukishajua Mungu ana mpango na maisha yako, maana yake una tumaini la kesho kwamba hii hali nilionayo lazima itaondoka, kwa sababu Mungu yupo na wewe.
Amen.
Ukiamini kwa moyo, ukiamini ya kwamba matendo ya Mungu ni sehemu ya maisha yako, nataka nikwambie hata jaribu halikutoi kwa Yesu.
Amen. Amina.
Ukiona jaribu limekutoa kwa Yesu, ukiona kuna mtu amekutoa kwa Yesu, maana yake ni kwamba haujaelewa sawasawa hii neema. Huwa nawaambia hii neema ina kila kitu unachokitaka kwenye maisha. Amesema nawawazia, najua mawazo ninayowazia ninyi. Anasema ni mawazo ya amani. Na naelewa? Maana yake Mungu akiwaza hawazi mawazo yaliyo mabaya, anasema ya amani. Ndio maana Yesu akasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa sababu yeye akikuangalia anakuona tu umefanikiwa. Akikuangalia anachokiona ni afya njema. Kumbe wazo la Mungu kwenye maisha ya mtu ni mambo mema tu.
Amina.
Mabaya ni wazo la shetani. Sasa yanapotokea mabaya, yanapotokea mambo ambayo ni magumu, lazima ujifunze kuigeuza mishale ya nini? Ya watesi. Manake kama kuna mtu yuko mahali anasema nimekusudia mwaka huu lazima nimmalize huu, nimekusudia mwaka huu lazima huyu nimfilisi, nimekusudia mwaka huu lazima huyu augue, Nimekusudia mwaka huu lazima huyu apate magonjwa ya aina fulani fulani, au lazima huyu aache, yani apoteze mahusiano, aharibu ndoa yake. Ndipo napomwambia Bwana, hayo yote yanayotamkwa kwenye ulimwengu wa roho ninayageuza juu yao wenyewe. Mahali ambapo ilitakiwa ndoa yako ivunjike, itavunjika ndoa ya adui yako ukiwa unaona. Mahali ambapo ilitakiwa wewe ufe, utaona adui zako wakifa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye mwenye kuigeuza mishale ya walio watesi wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuna kitu cha kuogopa.
Amina.
Tumeokoka, tunamwamini Mungu.
Amen.
Jaribu sio kitu cha kutoa wewe kwa Mungu.
Amina.
Mungu ametupa mamlaka kubwa. Kama kila aliyeokoka angejua mamlaka alionao rohoni, kila aliokoka angefahamu na abaki kwenye uokovu, atunze uwepo wa Mungu. Ukiangalia kila mahali Yusufu alipojaribiwa, linasema Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Maana yake alitunza uwepo. Katikati ya jaribu usipoteze uwepo wa Mungu, utashinda vita.
Amina. Amina.
Unapopoteza uwepo wa Mungu kwa sababu kuna jaribu, maana yake umetengeneza mazingira ya kushindwa vita ya kwa habari ya hatima yako. Hatima ikiwa kubwa, na ujue na mashambulizi yatakuwa makubwa. Hatima ikiwa ndogo, mashambulizi yatakuwa madogo. Na yoyote aliyeokoka amebeba hatima kubwa. Na ndio maana Yesu amekuokoa. Maana yake hakuna aliyekaa humu ndani yake ambaye hakuna kusudi, wala hujachelewa. Mbele za Mungu, ile saa aliyokuita unaanza kumtumikia Bwana. Ile saa aliyokuita unaanza kutembea kwa imani. Unaanza kutembea ukiwa huogopi, kwa sababu Mungu urithi wa hii imani. Nilikufundisha kwa habari ya urithi wa agano. Kwenye urithi wa agano, Mungu alimwambia Ibrahimu hivi, atakaye kubariki nitafanya nini? Nitambariki. Sawa. Na atakaye kulani nitafanya nini? Nitamlani. Maanake Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, watesi wowote watakaoinuka juu yako ili wakuletee magonjwa, watakaoinuka juu yako ili waharibu afya yako, anasema mimi ni yale waliokusudia mabaya. Kama walikusudia Ibrahim afe, yeye anasema mimi nitageuza, manake kile walichokusudia kitakuwa juu yao wenyewe. Sasa anasema sisi ni warithi wa agano la nani? La Ibrahim. Manake ile baraka iliyokuwa ndani ya Ibrahim na yenyewe inatembea kwenye maisha yetu, kwa sababu tumeokoka, tumerithi agano, tumechukua agano. Manake yoyote anayetaka kunilaani mimi, wala naweza nisiseme neno lolote, lakini kwa jina la Bwana manake ni kwamba atalaaniwa, kwa sababu nimebeba agano. Na ili agano unaungamanishwa kwa njia ya uokovu. Manake uokovu umekuingiza ndani ya nini? Ya agano. Ni kawaida ya Mungu kabisa yale waliokusudia adui zetu, ni kawaida ya Mungu kuyageuza kwenda kwao wenyewe. Kitabu kile cha Danieli, ile sura ya 6 mstari wa 24. Sura ya 6 mstari wa 24. Ukisoma sura yote ya 6 utagundua kuna watu waliandaa mashtaka. Waliandaa yale mashtaka juu ya mtumishi wa Mungu Danieli. Na ikainuliwa sanamu katika ufalme, kwa sababu walijua hiki kitu Danieli hawezi kukifanya. Kwa hiyo wao wakasema ili tumkamate Danieli lazima tumshauri mfalme asimamishe sanamu. Kila aliyepo katika ufalme huu itampasa aiabudu hiyo sanamu. Biblia inaonesha Danieli, yeye watu wote walipoabudu sanamu, Danieli hakukubali kuabudu sanamu. Na baadaye wakamchukua Danieli. Walipomchukua Danieli wakampeleka mahali ambapo penye kuna shimo ambalo linaitwa tundu la simba. Mule ndani wameweka simba wenye njaa. Wale simba waliowekwa, lengo ilikuwa ni kwamba wakamle Danieli, manake yameandaliwa mashtaka, vimeandaliwa vitu ili muangamize Danieli. Mstari sasa huo sura 6:24 sema, ndipo mfalme akatoa amri,
Ndipo mfalme akatoa
na wale waliomshtaki Danieli wakaletwa Wakatupwa katika tundu la simba.
na wale waliomshtaki Wakatupwa
Simba wakawashika, wakawavunja mishipa yote.
simba wakawavunja mishipa yote.
Sema simba wakawashika, wakawavunja mishipa yote.
Simba wakawashika, wakawavunja mishipa yote.
Yaani hapa ni hivi, hawa ndo waliomshtaki Danieli. Na mfalme akasema kwa sababu tulikubaliana na Danieli ni kweli hajaabudu hiyo sanamu yangu, basi akatupwe kwenye tundu la simba. Baada ya hapo mfalme akakaa akasema ngoja nikamchungulie. Mfalme alikuwa anampenda Danieli, Danieli ana kibali. Sio kila, ngoja niwaambie hivi, sio kila ambaye kwenye maisha yako alikupa adhabu pale uliposingiziwa, sio kwa sababu alikuwa anakuchukia. Kuna mtu alisimama nyuma akapanda jambo, alipolipanda lile jambo, pamoja na kukupenda, ilikuwa lazima akuadhibu. Mnanielewa watu wa Mungu? Maana yake hivi vitu kwenye maisha yetu vipo.
Amen.
Kuna wakati tunahukumiwa kwa mambo ambayo yawezekana hatujatenda, lakini sisi tumeokoka, sisi tunamfahamu Kristo. Tunafanyaje ili kutembea kwenye uaminifu wetu? Tunafanyaje ili kutunza agano? Maana yake dawa sio kusaidi upande wa dhambi au sio kukubaliana kwenye upande wa dhambi. Danieli ili aponye mwili wake alikuwa na uwezo wa kusujudu ili wasimtumbukize, lakini akasema mimi ninamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akasema kama kufa na nife. Lakini baada ya hapo tunaona Mungu akayafumba. Inasema akafumba vile vinywa vya wale simba. Simba wale wale ambao hawakumuua Danieli, ndo simba hao wao wanawavunja mpaka mishipa vipande vipande wale waliotumbukizwa.
Amen.
Maana yake ni Mungu.
Amen.
Kuna ugonjwa ambao kuna mtu umewahi kumuua. Wewe unaweza ukaugua huo ugonjwa na usife, lakini mwingine amekufa.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaweza akafumba kinywa cha roho ya mauti, kinafumbwa. Ugonjwa umekupiga lakini kufa hufi. Unanielewa? Na ndio maana alimwambia hivi, ndio ujue kwamba Mungu ndiye anayeruhusu mambo yote. Mungu huyo ndiye aliyemwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema nimemuona. Umeona alivyo mkamilifu? Shetani anasema ndio. Anasema lakini Mungu ni mkamilifu kwa sababu umempa vitu 1, 2, 3, lakini umemzunguka. Mungu anamwambia Shetani, sawa, ninaondoa mkono wangu katika mambo yote ya Ayubu, lakini nakupa sharti moja, usiguse roho ya nani? Ya Ayubu. Manake roho ya Ayubu, manake usiliguse roho ya Ayubu, kwa sababu roho ya Ayubu ndio imebeba kusudi. Manake mtu wa ndani amebeba nini? Kusudi. Ukijua aliyebeba kusudi ni mtu wa ndani, utatunza uokovu wako ili uwe na uhai. Leo tumeokoka kana kwamba tunakuja kwenye picnic kanisani, kana kwamba tunakuja kutembea. Tumeokoka kana kwamba tumefanya ni mazoea ya dini, ngoja nikaabudu Jumapili. Lakini hatuokoki kwa sababu tumeifuata dini. Nisikilize, tunaokoka kwa sababu tumemfuata huyu Yesu. Yesu yupo na wewe nyumbani, Yesu yupo na wewe shambani, mahali popote unapoenda anasema sitawaacha yatima, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Maana yake mahali wewe ulipo ndipo Yesu alipo.
Amen.
Ukiondoka hapa, Yesu anaenda na wewe nyumbani. Ukienda sokoni, Yesu anaenda nawe sokoni. Mahali popote unapotembea, mtoto wa Mungu, unapotembea mtumishi wa Mungu, tembea ukijua ya kwamba Bwana yupo na wewe na anakuona kila unachofanya.
Amen.
Kila unachofanya huyu Yesu anakuona.
Amina.
Hatujajificha mbele zake.
Amen.
Anatuona. Kama anaona moyo, yale yaliyo ndani yetu, yeye anayapeleleza, anajua mimi ninawaza nini, anajua kusudi la kumtumikia yeye. Kama ni utumishi wa kwake anajua, kama ni utumishi wa fedha yeye anafanya nini, anajua. Sijajificha. Kuna wewe ujue mbele za Bwana haujajificha. Kazi yako ni kukaa kwenye uaminifu, ujue kama nimeitwa na Bwana.
Amen. Amen.
Mungu aliyeniita, ujue kwamba ni Mungu amekuita kwa sababu yeye ni mkuu. Anapokuita Mungu aliye mkuu, maana yake anaweka ukuu wake ndani yako.
Amen.
Anaweka kila kitu unachokifanya utakifanya kwa kufanikiwa, kwa sababu unaijua neema ya wokovu bila ilivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Timotheo, kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile sura ya 4, tutaanza mstari wa 17. Sema, lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu
Lakini Bwana alisimama pamoja naye, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu,
hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Bwana akaniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni.
Bwana akaniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni.
Utukufu una yeye milele na milele.
Utukufu una yeye milele na milele.
Amina.
Amina.
Hapa anasema Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Amen.
Biblia inasema hivi, shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta nani ameze. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna simba ambao wapo kwa ajili ya kumeza watu. Kuna watu ambao wamemezwa na magonjwa. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ulevi. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ukahaba. Kuna watu ambao wamemezwa kwenye ushoga. Wote hao ni kinywa cha simba, manake kimewameza, ambaye ni shetani. Sasa yeye anasema Bwana alikuwa pamoja nami, aliniokoa na kinywa cha simba, lakini anasema alinitia nguvu. Na naelewa alimtia nguvu ni kwa sababu alikuwa pamoja naye. Maana yake huyu hakumwacha Yesu. Unaenda sokoni, hakikisha unaenda na Yesu.
Amen.
Unaenda shambani, hakikisha unaenda na Yesu.
Amen.
Unaenda kwenye kikao cha ukoo, cha familia, hata kama wanakushambulia wewe nenda na Yesu tu.
Amina.
Utatoka pale ukiwa shujaa.
Amen.
Wengi tumepigana vita, lakini hatukuwa pamoja na Bwana. Tuliwaona watesi, lakini hatukumuona Bwana kwamba anatupigania. Kwa wewe mtoto wa Mungu uliokoka, kaa ukijua ya kwamba Mungu mpango alionao kwenye maisha yako ni wa thamani. Ni wa thamani.
Amen. Amina.
Mwamini Bwana katika njia zako zote. Wewe mwamini Mungu hata kama huoni tumaini. Wewe mwambie tu Bwana, mimi nakuamini.
Amen. Amen.
Mwambie tunakuamini na kupenda.
Amen.
Yesu nisaidie.
Amina.
Unaposema, unapotamka toka ndani ya moyo wako, kuna vitu ambavyo Mungu anaachilia. Kuna baraka ambayo Mungu anaachilia kwa sababu unamwamini. Neno si linasema Ibrahim alihesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Sasa imani maana yake kuna vitu mwilini havikuwepo, kuna vitu havijatokea. Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahim hana mtoto. Ibrahim anapomuuliza Bwana, utanifanya namna gani mimi niwe taifa kubwa? Anasema nitakupa wewe na uzao wako nchi hii, nitakupa wewe na uzao wako. Ibrahim wakati huo hana uzao. Alafu Mungu anamwambia Ibrahim, toka nje, angalia, unaziona hizo nyota? Anasema ha, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Wakati huo Ibrahim hana mtoto na ni mtu mzima, ndoa ina miaka. Ibrahim haoni mtoto, lakini Mungu anasema mimi nitakupa wewe pamoja na uzao wako. Maana yake Ibrahim alichokifanya, aliamini vile Mungu anavyosema, akakichukua kizima kizima, hakupata mashaka kwamba itakuwaje. Watu wengi mnaomba huku mnajiuliza uliza, mnamwamini Mungu huku mnajiuliza uliza. Kwa Mungu wewe jitupe, tumwambie Bwana, Mimi ninakuamini ili utanipa. Mwamini kwamba Mungu ninakuamini nitajenga tu. Mungu ninakuamini nitakuwa na biashara tu. Mungu ninakuamini nitakuwa na huduma tu.
Amen.
Yaani vile unavyoendelea kusema, unavyoendelea kukaza, unavyoendelea kuamini, na ndivyo Mungu anavyoachilia kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni jukumu lako tumwambie Bwana, mimi niko hapa. Niko hapa. Nimeshindwa, kuna vitu siwezi. Mwambie Bwana nimeshindwa. Ninakutaka wewe. Najua Mungu wewe unaweza. Nami nimewaambia hivi, mtu asiye na sifa za Mungu ndani, niliwafundisha, ni ngumu sana kumwamini Bwana. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwenye vichwa tumejaza mambo yasiyo ya msingi. Tumejaza manyimbo ya dunia. Tumejaza tabia za dunia. Tumejaza matamthilia ya mapenzi. Yaani nikusema wengine hapa tuwafunue vichwa vyao ni mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi tu, mapenzi, mapenzi. Sema mapenzi. Sema tena mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Sema tena mapenzi. Yaani tumejaza takataka. Vitu ambavyo havifai tumejaza kwenye akili. Mtu anayemwamini Bwana anayetaka imani yake isivurugwe. Kuanzia kitu unachotizama, unaangalia hiki ninachokijaza kina faida kwenye safari yangu ya mbinguni. Unanisikia? Mimi natembea kwenye nyumba zenu. Nafika kwenye nyumba zenu. Unakuta mtu aliyeokoka, mimi sijui. Labda mimi nina matatizo. Nijiweke mimi ndio nina matatizo. Umekaa na watoto wako, umekaa na watoto wako. Mnaangalia sijui tamthilia, sijui movie. Umpo na watoto wako. Kudadeki akamshika mkono, akakamata kapinda kakabaka. Umeokoka. Umefanya nini? Hapo siku huyo huyo mtoto ukamwambia kitu akakutamkia hilo neno, utafanyaje? Amekosea? Semeni tu amekosea.
Hapana.
Amekosea.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Angalieni, imani hii inalisishwa. Mimi niwaambie, mimi nilitoka mikononi mwa wazazi waliookoka. Mahali nilipolelewa ni watu waliookoka. Na nisikia watu wa Mungu, ukiniona nipo hivi leo, kuna mchango wao.
Amina. Amina.
Kuna vitu niliviona kwa macho. Kuna mambo nilijifunza kwa macho. Mtoto wako anajifunza nini? Anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata uzeeni. Sio kanisani tu. Kuanzia nyumbani fuatilia watoto wako wanaangalia nini. Hata akienda kwa jirani anaangalia nini. Na nisikia watu wa Mungu. Kwa sababu lazima uulinde uzao wako. Wewe umebeba agano, maana yake na uzao wako umebeba agano. Huyu mtoto leo unayemuona mdogo, kuna siku ambayo usipomwangalia vizuri atakutoa machozi. Waulize wazazi ambao wanalia kwa habari ya watoto wao, waulize. Waulize tu. Mahali ambapo ulitegemea mtoto akusaidie kwenye mambo fulani, unamuona huyo mtoto ameegemea kwenye ulevi. Unasahau kwamba alipokuwa mdogo wewe ulimjaza mambo ya ulevi, ulimjaza mambo ya disco. Yaani upo na watoto wako unaangalia movie watu wanacheza disco, upo na watoto, wewe umeokoka wewe. Wewe umeokoka. Umeokoka. Unaenda mbinguni. Wangapi wanapajua Morogoro? Wangapi wanapajua Morogoro? Hata kwa kupasikia tu. Hata kama hujawahi kufika. Kule Morogoro kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Sawa eh? Wote mnaosikiliza Bongo Flava kile kijiji mtafika. Lakini mbinguni kwa Mungu hamtafika. Mimi nawaambia ukweli. Hamtafika. Sijui huu ni wokovu wa namna gani ambao umeingia. Mimi sijui. Sijui. Lakini hamtafika. Hamwezi. Hamwezi. Yaani wewe usipoelewa kwamba nina jukumu la kutunza uokovu wangu, hamtafika. Hautafika. Ili ufike, unahitaji ujitunze kuanzia unachosikia. Sio kila mtu ataingia jehanamu kwa sababu alitenda dhambi. Kuna watu wataingia kwa sababu walibeba na mambo ya watu wengine. Jiepushe. Ukiona mtu hata ana lugha mbaya, yani ukikaa naye yeye anazungumza mabaya, hamna la kukujenga kiroho, jiepushe. Kwa sababu taratibu yanaingia. Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima.
Zima.
Ukimwona mtu ameanguka, kuna mahali alianzia. Mtu haanguki ghafla. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna vitu alianza navyo, kuna mambo aliruhusu, ndio maana huyo mtu akaanguka. Kuna tabia alizoruhusu, kuna mwenendo, kuna mambo alipuuza madogo madogo. Mimi narudia tena, na hili limekuwa tatizo. Limekuwa tatizo kwenye makanisa. Yaani mchungaji mmoja nimekaa naye aliniambia kitu mpaka nikashangaa. Labda ngoja nikiseme, pengine hatukisemaki. Akaniambia akakuta wamama, kulikuwa na kambi la wamama. Sasa mke wake akawa amehudhuria lile kambi. Akakuta wamama wanazungumza. Sio wamama ambao hawajaokoka, wamama ambao wanasema wameokoka, wanazungumza kwenye kile kikao, wanasema ha? Yani unaolewaje na mwanaume ambaye hamjajaribu? Ukifika kule hawezi. Wameokoka. Wameokoka. Nimesema wamefanya nini?
Wameokoka.
Wanasali kanisa la watu walio wapo kwenye kambi, wamekaa mama kama sita. Hilo ni kanisa la namna gani? Hao ndo wamama ambao tunategemea washauri wa kina hekima. Ama wanasema ujaribu kwanza. Ndo wamama ambao tunategemea kwamba Biblia inasema wamama watu wazima wawatie akili mabinti wadogo. Hao ndo tunawategemea. Wanasema namna hiyo, wanaamini namna hiyo. Mimi sina hakika sana. Sina hakika sana kama watu wanaamini kwamba mbingu ipo, mimi sina uhakika. Lakini anayeamini kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo atajitunza. Mimi sio kazi yangu kukuambia nini cha kufanya. Mimi nikikufundisha, nikikwambia ukweli, una maamuzi ya kufuata, una maamuzi ya kupuuza. Lakini kuna siku ambayo utakumbuka. Hao walitunza utakatifu. Ndio maana mishale ya adui ilikuwa na uwezo wa kugeuka, kwa sababu walitunza, walijilinda, waliishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Nguvu za giza zinashambulia mpaka watu waliookoka mpaka wanakufa. Mchungaji mmoja akanisimulia jambo ambalo lilinisikitisha na lenyewe. Kuna mchungaji mmoja akaanza huduma mahali. Ikaenda ile huduma, Mungu akamsaidia, ikaenda, alianza vizuri tu. Ikaenda akamsaidia. Baadaye akaanza kupuuza hali ya maombi, akaanza kuzipunguza ibada kanisani. Baada ya muda kakaja kabinti ka chuo kikuu. Kalipokuja kale kabinti, kumbe kana ajenda ya kuzimu. Akalala nako. Alipolala nako, kila anayemuona, nimesema kila anayemuona alikuwa anatamani kulala naye, kila anayemuona.
Anayemuona.
Ikawa shida, vurugu, baadaye akaamua kukimbia, akaacha huduma. Neno linasema msimpe ibilisi nini? Nafasi.
Nafasi.
Manake hata mimi niliyesimama hapa nikimpa shetani nafasi, kuna vitu ambavyo lazima vitabadilika. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kutunza uokovu wake. Wewe ni binti, jitunze.
Amen.
Wewe ni mama, jitunze.
Amen.
Uweze ukaokoka ukaacha kujitunza, alafu unasema mimi nina kusudi la Bwana. Tukisema Mungu anageuza mishale ya watesi wetu, Jambo la kuelewa la kwanza, sifa namba moja ni kulinda maisha yako ya uokovu kwa maana ya utakatifu.
Amen.
Hapo hautashindwa vita. Ila kama haulindi maisha ya utakatifu, haujitunzi kwa Bwana, mimi nataka nikwambie kuna mambo madogo tu yanaweza kukuangusha mpaka ukafa. Nataka tuangalie mfano kwenye kitabu cha Esther. Tanisaidia Mama Masa kusoma, mistari ni mingi kidogo. Kitabu cha Esther ile sura ya 3. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nataka tukimbie kidogo. Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Amen. Tasoma.
Amen.
Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nayo inasema ya kwamba baada ya hayo Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani mwana wa Hamedatha Mwagagi, akamuinua akamwekea kiti chake juu ya wakuu wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo mfalme alivyoamuru wamfanyie. Lakini Mordekai hakumwinamia wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi langoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waivunja amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize. Wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hamuinamii wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona haitoshi kumtia mikononi mwa Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila lake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura.
Nataka atasoma tu mbele. Kuna kitu hapa nataka tujifunze. Tunachokiona kwenye mstari wa kwanza, kuna mtu ambaye anainuliwa na mfalme, kwa maana anakuwa ni mtu ambaye anainuliwa kwa cheo cha juu katika ufalme wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero. Na huyu mtu anayeinuliwa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Haman. Na kwa sababu ameinuliwa, kulikuwa na amri ya kwamba yoyote anayemwona lazima amsujudu au ampe heshima.
Amen.
Kusujudu ni katika namna, kuna heshima ambayo unaweza kumheshimu mtu, haikupeleki kuwa kama umemwabudu, sawa eh?
Amen.
Lakini heshima hii ilikuwa ni heshima ambayo ipo katika namna ambayo inafanana na mtu ambaye anamwabudu huyo mtu. Sasa huyu Hamani alikuwa ni Mwagagi, lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Mordekai ambaye yeye alikuwa ni Myahudi. Na kwa sheria za Kiyahudi ambazo alipewa na Mungu ni kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu. Kwa maana kwa Wayahudi kusujudu kwa mtu ilikuwa ni kosa kubwa. Manake wao walikuwa hawaruhusiwi na Bwana, ni agizo la Bwana, hakuna kusujudu. Baada ya hapo tunaanza kuona huyu Hamani ambaye amepandishwa cheo anapewa taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Mordekai. Huyu mtu tunapotoa heshima sisi wote, huyu mtu yeye huwa hatoi heshima. Sasa Mordekai baada ya kuona hivyo, kuna kitu hapa unisikilize kwa makini. Baada ya Mordekai, baada sasa ya huyu Hamani kugundua kwamba Mordekai hanitii sawasawa na alivyoamuru mfalme, Mordekai kuna kitu nataka nikwambie, tuanze mstari wa 5. Sema hata Mordekai
Mordekai alipoona Alipoona ya kwamba
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana.
Mordekai wala kumsujudia, Alighadhabika sana,
Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake,
akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake,
maana wamemjulisha kabila yake Mordekai.
maana wamemjulisha kabila yake Mordekai.
Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wa Mordekai.
Kwa hiyo alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme mzima wa Ahasuero, yaani watu wa Mordekai.
Mtu aliyemkosea heshima Hamani ni mtu mmoja anaitwa Mordekai. Lakini yeye anasema hapana, mimi ninataka niwaangamize Wayahudi wote. Mtu unaweza ukajiuliza, kwani kati ya Mordekai na huyu Hamani kulikuwa na shida gani? Ukirudi kwenye historia ya Sauli, kuna wakati Mungu alimtuma Sauli kwamba nenda ukawaangamize Waamaleki wote. Si mnajua hiyo eh?
Amen.
Sauli alipoenda kule, Biblia inasema hivi, aliacha vitu vizuri na alimwacha yule mfalme aliyekuwa anaitwa Agagi, sawa eh? Pamoja na nyumba yake. Baada ya hapo mfalme yule aliuliwa na Samuel, lakini nyumba ya Agagi ambaye alikuwa ni mfalme wa Amaleki, ile nyumba ilibaki, maana ya uzao.
Amen.
Sawa eh? Kwa hiyo huyu baada ya miaka 500 mpaka 600 kupita toka tukio la Amaleki kuuawa, baada ya miaka 500 mpaka 600 kupita, ndipo unatokea tena uzao wa yule Agagi.
Amen.
Turudi mstari wa kwanza kidogo hapo. Ilipita miaka 500 mpaka mingapi? 600. Sema baada ya hayo mfalme Ahasuero akamuongezea cheo Hamani bin Hamedatha
Baada ya hayo Mfalme Ahasuero akamwongezea cheo Hamedatha Mwagagi.
Mwagagi. Mwanini?
Mwagagi.
Mwagagi. Manake ni yule mfalme Mwagagi, manake ni wa uzao yule wa nani? Wa yule mfalme alikuwa anaitwa Hagai.
Amen.
Mmenielewa mpaka hapo?
Amen.
Sasa kwa nini Mungu anaruhusu vitu kama vya namna hivi viandike? Na ndio maana Mungu alichukia sana, hakumsamehe Sauli kwa sababu alijua kosa alilolifanya Sauli ni kosa ambalo mbele litaenda kulifuta taifa la agano. Ndio maana Mungu alikasirika. Mungu anapomwambia mtu acha dhambi na mtu akaendelea na dhambi, yule mtu anaweza akafa, lakini matokeo ya ile dhambi yatafuata mpaka vizazi vijavyo. Mambo unayostruggle nayo leo, kuna watu ambao waliyaruhusu kule ulikotoka. Huyu kama angewaua Waamaleki, maana yake ni kwamba asingeinuka huyu ambaye alitaka kuwaangamiza wana wa Israeli.
Amen.
Kwa Mungu akikwambia acha dhambi, yeye anajua kwa nini amekuambia uache dhambi.
Amen.
Akikwambia fanya nitumikie, anajua kwa nini amekuambia wewe umtumikie, anajua.
Amen.
Manake unapoacha kutii maagizo, unaliacha tatizo ambalo litaathiri maisha ya watu wengine ya baadaye. Huwa nawapa mfano huu. Rais Kikwete alikuwa ni rais, ni mstaafu sasa, si ndio? Ana watoto, si tunakubaliana eh? Akija mtu akisema nimekuja kuokoka, mimi ninaitwa labda fulani Kikwete, wote hapa tutamwangalia mara mbili mbili, tunakataa? Kwa nini tunamwangalia mara mbili? Ni ile heshima ya nani? Ya baba. Kwa hiyo wewe unapojitunza, ile heshima ya kwako, kuna majibu ambayo watoto wako watayapata, sio kwa sababu wameomba, ni kwa sababu Mungu analiheshimu jina lako hata baada ya kuondoka. Kwa watatembea kwenye favor, kwenye upendeleo wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hawa wakatembea kwenye shida kwa sababu Sauli hakutii. Lakini nachotaka tukiangalia hapa mstari wa 7, sema basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula.
Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula, wakapiga yani kula, mbele yake Hamani, siku mwezi kwa mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12
Wakapiga puli, yani kula, mbele yake Hamani, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari.
ndio mwezi wa Adari.
Unisikilize hapa, huu mstari wengi huwa hawauelewi. Anasema hivi, basi mwezi wa kwanza, maana yake ulikuwa ni mwezi wa nini? Wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza ulikuwa unaitwa mwezi wa Nisani. Anasema mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero. Maana yake ulikuwa ni mwezi wa kwanza, sawa eh? Lakini kwenye utawala wa mfalme Ahasuero ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Wa 12. Ndio anasema ni mwezi wa kwanza. Anasema wakapiga puli mwezi kwa mwezi hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa nini? Wa Adari. Ukienda mstari wa 8, nitarudi tena hapo juu. Sema hata Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika kukaa mahali mahali katika mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za taifa, sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme, amri za mfalme.
Hata Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika kukaa mahali mahali katika walioko katika majimbo yote, nao sheria zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme, amri za mfalme.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao.
Maana yake ni hivi, toka wanayaandaa mashtaka ilipita miezi 12. Mnaelewa eh? Maana yake anasema wakapiga kula ambao anasema ni puli sasa, mwezi kwa mwezi, siku kwa nini? Kwa siku. Maana yake wao kila mwezi walikuwa wanaangalia ni siku gani ambao tukienda kwa mfalme tutapata kibali cha kuangamiza watu. Maana yake walichokuwa wanakifanya ni jambo ambao walikuwa wanalifanya la rohoni, kupiga puli. Maana yake wanachungulia kwenye ulimwengu wa roho ni siku gani ambayo tunaweza tukamtendea huyu mabaya. Ndio maana Yesu anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushindana siku ya nini? Ya ubaya. Sasa kumbe hawa walikuwa wanaiandaa siku ya ubaya ambayo siku hiyo wataangamiza Wayahudi. Baada ya kufanya hivyo kwa mwaka mzima, tunaona sasa anaenda kwa mfalme kwamba mfalme, kuna watu ambao sheria walizonazo zimefarakana na sheria za kila taifa. Wanaenda sasa kuwachongea ili wapate kibali cha kuangamiza. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, hawa walikuwa wametunza agano. Kwa sababu walitunza agano, watu walipowaona, kwa sababu hawakumjua Mungu wa kweli, waliwaona kana kwamba ni watu ambao wametofautiana na wao kwa sheria, kwa tabia. Manake hii sasa kwenye agano jipya huku inaboreshwa, anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Manake haikuanzia kwetu. Toka wale wanaobeba agano hawakufanana na mataifa mengine. Ndio maana mataifa mengine yaliposujudu wao hawakusujudu, kwa sababu walijua hatuwezi tukafanya sawa sawa na mataifa wafanyavyo. Kwa hiyo uliokoka hauwezi kutenda sawa sawa na mtu ambaye hajaokoka. Kwa wanashtakiwa, wanapewa mashtaka. Anasema hawa wamefarakana na sheria za kila taifa. Sasa mfalme, mstari wa 9 anasema, sema basi mfalme akiona vyema na iandikwe kwamba
Basi mfalme akiona vyema